Kama alivyosema yeye, lakini vile vile Simba nafasi wanayo ya kuchukua ubingwa. Wapambane tu, tumebakisha mechi 6. Kwa hiyo mimi nasema Simba nafasi wanayo ya kuchukua ubingwa, wapambane, lakini waelewe wanapambana na timu ambayo haitaruhusu bao katika mechi 6 zilizobaki. Wanapambana na timu ambayo haitadondosha pointi hata moja kwenye mbio za ubingwa. Wao wacheze mechi zao mpaka mwisho, ila nawahakikishia wapambane, wanaweza wakachukua ubingwa.
Unategemea kuacha kwa pointi ngapi?
Ni hatari. Sisi hatutaki kumwacha mtu kwa pointi ngapi. Walisema wanacheza mechi zao mpaka mwisho na sisi tutacheza kwetu mpaka mwisho. Ila kama watakuwa mabingwa wenyewe basi watakuwa mabingwa, lakini sisi tunasema tunacheza mpaka mwisho, tutashinda zote. Na wenyewe wacheze mpaka mwisho, sijui itakuwaje, lakini wenyewe wanasema watachukua ubingwa. Na waseme kama wataleta kombe, TFF wasije wakalazimisha Simba kwenda kuchukua kombe kwenye klabu yao kulipeleka TFF au bodi ya ligi.
Oa mwamba. Tukutane geti ambalo umetokea. Tukutane geti ambalo umetokea ndo tukutane hapo.
Waache, tutafuata wenyewe kombe letu, ili waamini sisi tuna hasira, tutakwenda kufuata ubingwa pale Msimbazi na sherehe zitaanzia pale.
Njoo kwenye geti ambalo umetokea blaza. Unasikia?
Wasijisahau sana.
Tukutane kwenye geti ambalo
Yeah.
Jana amefuzu katika hatua ya nusu fainali, mnakutana nao pale CCM Kirumba jijini Mwanza.
umetokea wewe, maana simu yangu inazima chaji.
Hili nalo unalizungumziaje?
Chapu sasa.
Mimi katika kufuzu Simba ndo tulikuwa tunaliombea hilo, lakini kuna kitu ambacho sikukipenda. Sisi Yanga Afrika tulikuwa tunataka kitu kimoja, kama tulitaka Pamba na Simba waungane kwa pamoja tuje tucheze nao Arusha, kwa sababu Simba hatoshi kwa Yanga. Simba ni timu ya kawaida sana. Sisi kucheza na timu kama ile ni kutafuta dhambi. Wananchi mwaka huu tulisema hatutaki dhambi na mtu, hatutaki kuionea timu yoyote Tanzania. Na ndio maana hatutoi dozi kwa kupitiliza. Sisi tunatoa dozi mwisho 4. Dodoma alichonga sana raundi ya kwanza tukapiga 4 pale kwa Mkapa, lakini safari ya kuchonga sana tumepiga 2. Si unaona wananchi tulivyokuwa na haki. Hivyo Simba amechokoza moto. Simba atakuja kuyakanyaga Arusha, na sisi tunasema hatutomwacha kamwe. Hatutomwacha Simba na wachezaji wake wa kawaida. Si kucheza na wazee ni kupoteza muda, lakini kwa sababu kanuni na kwa sababu tunahitaji makombe yote, sisi tunamkaribisha Arusha na amekubali kuja Arusha. Mimi nakwambia wale wanapasuka 5 na hawana njia yote kuepa kipigo zaidi ya kuacha kuleta timu.
Shukrani.
Hapo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.